Mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Karibu sana.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana,
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana,
simama langoni pa nyumba ya Bwana,
ukatangaze hapo neno hili,
ukatangaze hapo neno hili, ukisema,
ukisema, sikilizeni neno la Bwana, ninyi nyote wa Yuda
sikilizeni neno la Bwana, nyinyi nyote wa Yuda
mnaoingia katika malango haya
mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tengenezeni njia zenu
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, yasema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha Nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo,
Msitumainie maneno ya uongo, mkisemaje?
mkisema, Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana.
Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, Hekalu la Bwana. Yaani maana yake dini yangu, dini yangu, dini yangu. Go ahead.
Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu
Kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu,
na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki
kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake,
kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia
kama mtamwonea mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa,
mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine
wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe,
kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa
ndipo nitakapowakalisha ninyi mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu
katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
Tokea zamani hata milele. Asante sana mchungaji. Haleluya.
Amen.
Punga mkono na nasema amen.
Amen.
Kuna mwisho, punga mkono sema haleluya.
Amen. Haleluya.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 7 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Yeremia. Sasa sikiliza, Yeremia alikuwa nabii. Ukisoma katika Biblia, watu ambao walikuwa wapole, wanyenyekevu manabii wasio na hasira, Nehemia na Yeremia alikuwa mmoja wapo.
Kweli kabisa.
Na ukiangalia habari ya Yeremia, Biblia inasema ya kwamba Yeremia katika maisha yake yote hakuwa na tatizo la ndoa, maana yeye hakuoa, aliamua kuishi bila kuoa. Na ndiye nabii pekee aliyekaa kama Yesu ambaye hakutaka kusumbuka na mambo ya wanawake. Kwa hiyo Yeremia hakuoa. Biblia inasema alikuwa nabii mpole. Unajua kuna wachungaji wapole, kuna watumishi wa Mungu wapole, lakini upole wake ulizidi. Upole ulizidi, maana yake nini? Yeremia angekuta wewe ni kahaba, anakwambia hamna neno, acha tu kahaba. Wewe ni mwizi, angekwambia hamna neno, Bwana yuko siku atakubadilisha. Akiona wewe ni jambazi, hamna neno, Bwana yuko siku atakubadilisha. Siku moja Yeremia amekaa, neno la Bwana likamjia likamwambia, simama hapo ulipo, uende mpaka katikati ya malango ya Yuda, nenda simama katikati, usiingie kulia wala usiingie kushoto, wala usiende mbele wala nyuma, simama katikati. Yeremia katii akaondoka, hakuwa na maswali na mtu wala hakulalamika. Akaenda akafika katikati, akasimama kama ilivyo na upole wake, akasimama pale ametulia katikati, akaona watu wanakuja, wanaoingia wanaenda kwenye ibada zao, akaona watu wanakuja wanaingia kwenye madhehebu yao, akaangalia wanaoingia Jumamosi, akaangalia wanaosali Jumapili, akaangalia wanaosali Ijumaa, akawaona wote.
Sali. Yeremia akasema sawa kabisa, endeleeni na ibada zenu, endeleeni na kumwabudu Mungu wenu. Wakati amesimama pale katikati, hakuambiwa asimame upande wa watu wanaosali Jumamosi, hakuambiwa asimame upande wa watu wanaosali siku ya Ijumaa, hakuambiwa asimame upande wa watu wanaosali Jumapili. Aliambiwa simama katikati, usiangalie mtu yeyote. Neno la Bwana likaja likaingia ndani ya moyo wake, akaanza kupanua kinywa chake na kusema. Neno la Bwana likaanza kumwambia, sema, waambie hivi, Bwana asema, nyie wote mnaoingia katika malango haya kuingia kwenye dini zenu, mnaingia kwenye malango haya ili kumwabudu Bwana. Nyie wote mnaenda kanisani, mnaenda msikitini, mnaenda kwenye madhehebu yenu, mnaenda kumwabudu Bwana. Biblia inasema, Yeremia akawaambia ya kwamba tengenezeni njia zenu na matendo yenu, msitumainie maneno ya uongo kusema dini yangu, dini yangu, dhehebu langu, dhehebu langu.
Amen.
Jioni ya leo Ikongo amekuja hapa katika mji huu, nisikilize kwa umakini.
Hallelujah.
Sina shida na dini yako, unaingia msikitini, sina shida na dhehebu lako, sina shida na wewe Jumapili, sina shida na wa Jumatatu, sina shida wa Ijumaa, sina shida na wa Jumamosi. Sali siku yoyote, sina shida na wewe. Niko hapa, sina shida na dini ya mtu yoyote, nina shida na roho yako. Biblia inasema tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza roho yako, tengeneza mapito yako, tengeneza maisha yako.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Acha kudhulumu wajane, acha kudhulumu yatima, acha kuwa mtu wa kula rushwa, acha ufisadi, acha wizi na wizi wa mali za umma, acha kuibia serikali, acha kula mali za ofisi ya umma, acha rushwa, acha ujambazi.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba msitumainie maneno ya uongo. Unajua mimi nasali Ijumaa, siku ya Ijumaa naenda kusali, mimi nasali sala tano, kaa na matakataka yako hayo. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo, haangalii majengo ya dini. Usijidanganye ni Mpentekoste, usijidanganye wewe ni Mwassemblies, usijidanganye wewe ni Mkatoliki, usijidanganye wewe ni Muislamu, usijidanganye wewe ni Msabato. Tengeneza maisha yako. Biblia inasema kwamba usitumainie maneno ya uongo, kusema dhehebu langu, dini yangu, dini yangu, dini yangu. Je, utaiba, utaua, utazini, utaapa kwa uongo, utafuata miungu mingine kwa hasara yako wenyewe, alafu unasema kwenye hili dhehebu kwamba mimi nimepona, mimi ninaungama. Jioni ya leo niko kukupa habari njema. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kwa Bwana Yesu. Shangwe na shangwe kwa Bwana.
Hallelujah.
Usikilize mtu wa Mungu, usitumainie maneno ya uongo. Sasa hivi hapa mjini watu wanatumainia maneno ya uongo, watu wanatumainia maneno ya uongo. Kila mtu ana dhehebu lake. Nenda hapo magereza, nenda magereza, kila mtu ana dini yake. Nenda mafisadi walioko, wote wana dini. Wanaokula mali za serikali wote wana dini. Nenda halmashauri, wizi mtupu. Nenda ofisi zote za serikali, wamekaa watu wana dini yao, wanasali Jumamosi, lakini ni majambazi, ni wala rushwa, ni wafiraji, ni walawiti, ni wamalaya. Wako wanavuta mabangi, wanakunywa pombe, wanajifanya wanasali Jumamosi. Mwingine anakwambia ninasali Jumapili. Unasali Jumapili kanisani wakati wewe ni mfiraji, wakati wewe ni mlawiti, wakati wewe ni mwizi, wakati wewe ni jambazi. Jumapili unasema nasali. Jumapili haitakusaidia kitu. Jumapili haitakusaidia kitu.
Yes.
Sali Jumamosi, sali Jumapili, sali Ijumaa, sali siku yoyote. Mungu hana shida na siku. Biblia inasema tengeneza moyo wako, Tengeneza matendo yako, tengeneza tabia zako.
Amen.
Mwashiria mpaka polisi, polisi wanatafuta lijambazi, lijambazi liko kanisani. Kwa jina la Baba Maria, tumbo lako sijui limevimbiwa. Oh, polisi anatafuta jambazi liko wapi? Liko msikitini linasali. Jambazi liko wapi? Liko Jumamosi linasali. Mungu hana shida na mambo hayo. Mungu ana shida na matendo yako. Tengeneza maisha yako, tengeneza tabia zako. Acha wizi, acha ulevi, acha ukahaba, acha kuwa watu wengi kama maspea tairi, wacha kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tengeneza maisha yako. Hata unajivunia ni mlokole, walokole wengine wanajifanya walokole, mimi ni Mpentekoste. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule usiku unaenda kushika matiti ya wanawake, unaenda kunywa pombe kwa siri, unaenda kufia wanaume wenzako, unafanya mambo ya ufisadi huku unasema Bwana asifiwe. Bwana gani? Tengeneza maisha yako, tengeneza tabia zako.
Yes.
Sasa hivi ukiingia ndani ya makanisa ya Pentekoste kumejaa washirikina, kumejaa watu wachawi, kumejaa watu wanaofuga majini, kumejaa watu wanaofanya mambo mabaya ndani ya Pentekoste, ndani ya watu makanisa wanaojiita walokole, wachawi watupu. Unaenda unakuta wachawi ndani ya kanisa wamezoea. Ndio maana wengine wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na mambo mabaya kwa sababu ya kutokuangalia matendo, kutokuangalia maisha. Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho, Mungu angalia personality, Mungu angalia umevaaje, Mungu angalia una sura gani, Mungu anaangalia moyo wako. Tengeneza moyo wako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Hallelujah. Amen.
Mtu mmoja aseme, sema amina, sema amina, sema amina.
Amen. Amen. Amina.
Piga
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna haja gani? Biblia inasema kila alitajaye jina la Muumba na uache ubaya mara moja. Sasa hivi nenda, watu wanasali kanisa moja lakini hawasalimiani. Kanisa moja wanaminyana. Kanisa moja unampa kwanza mkono, wa pili mkono, wa tatu unamruka. Kanisa moja, mchungaji mmoja. Hata wachungaji wenyewe wamegeuka kuwa wachawi. Wako na waumini lakini wanalala na waumini wao, wala na wake za waumini wao. Lakini unasema eti bwana tunaenda mbinguni. Hakuna mbingu za mabosi. Labda kama unaenda mbinguni, lakini sio mbinguni. Labda kama unaenda mbinguni uko mileleni, lakini kama unaenda mbinguni, tengeneza maisha yako.
Amen.
Tengeneza maisha yako.
Yes.
Wana wa Mungu, kama nimekukwaza, kama unakasirika, ninakuomba usinisamehe, maana hii ni injili ya peupe, injili ya wazi, haina mjadala, haina msamaha. Nisikilize nikwambie, ukinidharau wewe ulishadharauliwa. Ukiniona mbaya wewe ndio mbaya. Sili kwako, silali kwako. Mimi siombei wagonjwa kwa pesa, wala sikuombei, sikwambii unipe hela. Kale pesa zako, tengeneza roho yako, tengeneza maisha yako.
Yes. Amen.
Nisikilize watu wa Mungu mlioko hapa, nawaambia leo, kesho namaliza mkutano. Ni ngumu sana kupata injili mnahubiri, kwa sababu wengi wakihubiri namna hii wanaumia, hawawezi kuhubiri, maana hamtatoa sadaka. Maana watu wakihubiri ukweli, watu hawatatoa sadaka. Mimi nakwambia, potelea mbali na mafi ya sadaka yako, nenda kale familia yako, lakini tengeneza roho yako, tengeneza maisha yako. Wewe unajifanya ni mwanaume, mwanaume gani? Mwanaume gani una adabu? Unakaa unakula machipsi, unakula vyakula unashiba. Nyumbani kwako mke wako anakula ugali na mamboga ya sukuma na maharage yaliyochacha ya siku nzima. Watoto wanakaa kama wanakuwa shako. Baba uko hapa mjini stendi, kazi yako kula machipsi, kula mayai na manyama, alafu unarudi nyumbani unalewa, unasema wewe ni mwanaume una akili gani wakati umeolewa na shetani? Njoo kwa Yesu akubadilishe. Njoo kwa Yesu akubadilishe.
Amen. Amen.
Miaka ya nyuma, miaka ya nyuma usingemkuta hata mwanamke yuko sokoni anakula mandazi, huwezi kumkuta Mwanamke yuko sokoni anakula ndizi, huwezi kumkuta mwanamke yuko barabarani anakula. Zamani mwanamke akipata chochote kuliko akae ale, atakwenda nyumbani akae awe na watoto wake. Lakini kwa sababu sasa hivi wanawake wengi wamejaa mapepo, unalikuta ni mwanamke linakula linakula, halijui hata nyumbani kama watoto wamekula, lenyewe linapakia mandazi, linapakia mandizi, linapakia vitumbua, linapakia machai, kazi ni kula kwa mantilie. Lakini watoto nyumbani wanakula hata miogo ni afadhali, wanaishi kwa shida, wanakula mlo mmoja. Unawaambia watoto waishi kwa imani, uliwazaa kwa imani. Kama ulizaa watoto watunze, wacha kutotesa watoto.
Yes.
Sema amina hata kama unachukia.
Amina. Amina.
Sema amina hata kama unachukia.
Amina.
Sikiliza wana wa Mungu. Sasa hivi mpaka makanisani watu wataki kuhubiri Injili. Linaokoka ni mwanamke, lina hela, lina maduka, lina magari, linakuja kanisani, limevaa suruali imebana mpaka ile nguo ya ndani chupi inaonekana, linakaa pale kanisani, mchungaji hasemi chochote, maana linatoa sadaka. Nisikilize nikwambie, akija mwanamke amevaa suruali kanisani kwako, kipiga marufuku, fukuza. Anakuja anaonyesha onyesha mapaja, achana naye. Waambie waumini wako wabadilike. Biblia inasema kila mtu na amche Mungu na kuacha baya mara moja.
Amen.
Haijalishi ni Muislamu, hakuna Muislamu anayehubiri watu wafanye mabaya. Ukisoma vizuri Qur'ani inapenda watu watende mema. Ukisoma Biblia inataka watu watende mema. Kwa nini ujidanganye na dini wakati unatenda mabaya? Sema amina hata kama unachukia.